Ni bibi mkubwa wangu, huyu ni bibi mdogo, hawa ni watoto wangu wengine.
Ndio, ndio, wote.
Sawa sawa.
Na wengine wameenda kufanya shughuli zingine.
Sawa sawa, ndio, ndio,
Kwa hiyo karibuni.
Asante.
sawa sawa,
Tunaonyesha pia mambo ya Maasai Boma. Kwa hiyo tunaanza kuwa muwe free kwa ajili ya picha.
sawa sawa,
Ah, sawa sawa.
ndio,
Alafu yani mjisikie mko nyumbani, msiwaze labda kuna wanyama kuna nini.
ndio,
Hapa ni sehemu ya kulala mbuzi, na tunaanza sasa kuzunguka kuangalia boma yote mpaka tunaangalia mazingira tunapolala sisi wa Masai. Tunalalia ngozi, tunatumia nini kukamua vibuyu.
sawa sawa.
Kwa hiyo karibu tuendelee.
Hello everyone, and welcome to another episode of Karibu Kwetu. So for this episode, first of all, all of the footage is in Swahili. I didn't have time to make captions, so bear with me with that. And also this video is pretty long, so grab coffee or something to eat or something to drink as you watch this. And then the last thing is, the footage is a bit shaky and some parts the volume is not so good, as well as there are a bit of screeches when I was trying to zoom in and out of the lens, so bear with me with that. Otherwise, I feel like the information we got from this tour was really helpful, and hopefully you'll enjoy it just as much as we did. So here we go.
Hapa ndio wapi?
Nitakupigia baadaye kidogo.
Hapa ni sehemu ya kulala mbuzi.
Ah, watu wametoka.
Wameenda kuchunga, ziko pale.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kulala mbuzi.
Mm.
Alafu wakishatoka wanaenda kupumzika kule nje kule.
Okay.
Hapo hawatoki.
Watafunga na haya, ndio wanafunga mpaka hapa.
Ah, okay.
Kwa hiyo ifenzi kwa ajili ya fisi aina
Ah, wanafika huko sisi.
mengi
Wanafika huku.
wa kienyeji.
Ah, okay.
Okay.
Okay, tuendelee. Au mwenzetu bado anaongea na simu.
Awe mwache.
Hapa ni sehemu ambayo sisi tumeandaa kwa ajili ya kuchinjia mbuzi,
Kuchinjia mbuzi.
kuchoma, sehemu ya kuchomea.
Ah.
Na fireplace barbecue.
Alafu
Ah.
haya majani tunatandika, wanakata majani mabichi kama haya tunatandika, alafu ndio tunachuna, kishachuna ndio sasa tunaweka vitu hivi.
Mm.
Ah, hii ndio ile ya kuchomea sasa. Hii mishikaki sasa, nyama inachomekwa huko.
Mm.
Kwa hiyo sasa imekuwa
Kwa wanazungusha na kuweka moto hapa.
Mm.
fanya hivi. Kwa hiyo
Okay. Na mnachoma usiku tu.
hii muda wote hii hapa, hizi nyembamba hizi ni kwa ajili ya mikono, hii mikono, miguu, hizi miguu ya mbuzi unachoma hivi, alafu unachomeka hivi.
Mm. Mm. Ah. Mm. Mm.
Kama imekuwa ile nyama ya kidari ya mbavu ndio tunachomea hiki.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunatandika, tunachomekea hivi, inakuwa kwa moto kwa wingi, inakuwa mkaa sasa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo inakuwa inaiva kwa ndani.
Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo hapa ni sehemu
Barbecue. Sawa sawa.
ya moto ambayo tunakoka moto kwa ajili ya matumizi ya kuchinja mbuzi na kula nyama hapa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukachuna pale, unakuja kuchoma, ukichomoa hapa unatandika majani pale, ndio inakuwa meza.
Mm.
Inakuwa sahani na nini.
Interesting.
Kwa hiyo baada ya kula inasimamishwa hivi, alafu wanaweka nyama hapa, ndio sasa tunakuwa tunachomoa na kisu.
Mm.
Kwa hiyo unakata tu hivi, unazungusha.
Sio ile kuweka kwenye sahani alafu watu wanaokota hivi.
Eh.
Unakata,
Unakula.
Inazungushwa.
unakabidhiwa, chukua, chukua mpaka mumalize.
Na ni wanaume wanachoma tu.
Na ndio maana tumetengeneza hivi na tumewiga hivi kwa ajili tunakuwa tuna wageni kama nyinyi ambayo wanaweza wakaja wakihitaji, wanatafuta mbuzi, wananunua, tunawatengenezea, wanaangalia.
Mm. Mm. Ah.
Mm.
Basi tunakuwa tunapata wageni kama nyinyi, wengine wa kutoka hii. Huyu anakujaga mara nyingi na wageni hapa.
Aha.
Akapotea.
Ah.
Alafu akapotea.
Alipotea tu njia, maana ni muda mrefu toka mwaka juzi.
Corona imetutenga. Eh, ndio.
Ah. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunatengeneza hivi vitu na kuonyesha wageni kwa vitendo.
Okay.
Ni vitu ambayo ni za ukweli.
Okay.
Kwa hiyo hapa tulikuwa tumechinja kipindi cha mwaka mpya, ndio tumechomea mbuzi hapa.
Aha.
Ndio.
Na hapa ni familia tu mnakula.
Kwa hiyo familia tu. Unaweza kaita na majirani, marafiki, mnakuja kukaa na mkala, mkafanya nini.
Sawa. Mm. Na mko na majirani?
Jioni mnaweza mkatandika tu viti za asili. Zile viti za asili mnakaa, moto mnaota, mnafanya nini.
Mm. Sawa sawa. Haya.
Kwa hiyo zile viti vipo ambazo tunaweza tukakaa hivi, naweka hivi alafu tuendelee kupiga story, nyama zinaiva tunakula.
Mm. Mnachoma.
Ng'ombe ndio nyumba yao ile pale.
Sasa hizi zimeenda
Mm.
Zinaenda kula.
Kula.
okay.
Kwa hiyo zinakuja baadaye, zinakuja kulala pale, zinapumzika kwanza pale. Naona walipopumzika asubuhi wanaenda kula, alafu watarudi, watakuja kuingia pale. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya parking ya mapumziko yao.
Parking lot.
Parking.
Hapo.
Cow park.
Help us.
Yani ni mapumziko
Unasikia nyuki?
Mm?
yao, wanalala.
Yeah, nasikia nyuki hata mimi.
Mm.
Kuna nyuki hapa?
Ah, kwa sababu ya maua tu, sio ile ni wale
Hapana, maua. Nyuki zinanyonya maua ya.
hawana shida.
Mm.
Haya maua haya.
Wengi.
Haya.
A sneeze.
Ng'ombe.
But you're almost throwing up.
It was a sneeze. Oh no, it's a sneeze.
Kwa unapumzika pale afu.
Kuna ng'ombe wangapi?
Ni wachache tu, ziko 40.
Huh?
Kuna watu wenye ng'ombe
Jirani yako ana ngapi?
Eti wachache tu alafu 40.
wengi.
Wote hao?
Mimi karani anasema wanne.
Mimi nijua.
Kwa hiyo mahari mnatoa ng'ombe wangapi?
Kwenye mahari ya kuoa msichana
Mm-hmm.
Eh.
ng'ombe 15.
Kwa kila msichana?
Kwa hiyo mke wako wa pili. Kwa hiyo ulikuwa una ng'ombe 50, 65 eh?
Hamna, mbona muda mrefu nimeoa tu kabla hata
Hapana, na wake wawili. Ah.
Yule wa pili ulimtolea ng'ombe wangapi?
wa pili ni ng'ombe hizo hizo.
Eh.
Kuna wengine ambayo kwa sababu natoa ng'ombe 15.
10. Eh.
Mm.
Kwanza kuna ng'ombe ya posa ambaye ni moja, na debe la
Eh, ambao ni ngapi hiyo? Mm.
Mm.
asali na shuka,
Mm.
Mm.
Masai shuka, alafu na tumbako.
Mm.
Oh.
Wamasai mnavuta tumbaku pia? Ah.
Wanatuvuta au wanakula?
Kwa hiyo unapeleka yote yale.
Mm.
Lakini baadaye hiyo ni posa, haihesabiki kwa zile ng'ombe 15.
Mm. Sio mahari.
Kwa hiyo mahali ng'ombe 15, alafu kuna ng'ombe ya ujomba ni ng'ombe 2.
Mm. Mm.
Ujomba.
Wajomba nao lazima wafaidi.
Inakuwa ng'ombe 17.
Aha.
Kwa jumla 17. That's a lot.
Unatoa pamoja na mahari.
What's the mahari itself? Au? Hiyo si ndo mahari?
Mahali zote ng'ombe 15 ya mzazi wa binti, ng'ombe 2 ya mjomba.
Mm.
Ng'ombe moja shilingi ngapi?
Wadogo kuanzia ng'ombe za 300,000 300,000, 350,000,
Au unawapa ng'ombe mtoto?
Kwa milioni ngapi?
400,000.
I know, that's a lot of money.
Kwa hiyo unawapa ng'ombe watoto sio wa.
Sio wakubwa, wa kwenda kuanza kuzaa kule.
Mm.
Okay, sawa.
Mm.
Yaani wale wadogo wadogo ambayo wanaenda kule, wanaenda kuanza kuzaa, kwa sababu na yule binti ambaye unamuoa ndiye anaondoka na yeye akiwa mbichi anaenda kuzaa kule.
Sasa
Mm.
Mimi na swali moja, hao ng'ombe 40 ulionao ni wakubwa, hawana watoto?
Hamna watoto. Watoto wale sijawahesabu wale
Haujawahesabu? Wako wangapi watoto?
watoto wako wanayokamuliwa sasa hivi 14,
Eh.
Eh.
Mm.
16, 17, kati ya
Ambao
Kwa jumla 56.
hapo kuna 14, alafu kuna zingine wawili Wapo hapo wanakuwa 17.
Kwa hiyo wana watoto 17 na wao. Alafu kuna wengine wamezaa wawili.
Hao ng'ombe wengi.
Eh.
Wengine wadume kwenye kundi la ng'ombe kule, kuna wengine jike ambayo wanazaa.
Ng'ombe 57 hao. Laki tatu tatu.
Mm.
Tatu tatu tatu.
Tatu tatu ni kwa nani, kwa wadogo au ni wakubwa?
Sawa.
Mm.
Hapa ndio sehemu ya kulala ng'ombe.
Mm.
Sasa ni wamekuja juzi, ni wapya kwa sababu walikuwa malisho hamna, wakawa wamehamishwa kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Ndio sasa hivi wamerudi. Kwa hiyo kwenye nani yao haijachanganywa kukanyagwa kanyagwa na nini.
Mbolea nini?
Mm.
Nimeona upande ule kule mbolea bado haija
Mm.
Haijakaa vizuri.
kama haijakanyagwa kanyagwa.
Mm.
Mm.
Isha kutokea labda mnyama amekuja kula ng'ombe wako au mbuzi wako.
Mara nyingi
Mnyama gani?
simba, fisi,
Mara mwisho simba kuja huku lini?
kama miaka miwili zilizopita.
Akala ng'ombe wangapi?
Alishika tu ng'ombe nikamnyang'anya pale.
Kamnyang'anya? Ulimnyang'anyaje?
Ulimnyang'anyaje?
Si nimemfukuza.
Na ulimfukuza na nini?
Yaani ile simba alitokea, walikuja wakalala pale.
Mm.
Mm.
Wengine mmoja akaingilia pale,
Hamuogopi?
Mm.
akaenda kubomoa pale, akachukua ng'ombe moja.
Mm.
Kwa hiyo akaenda kuangusha pale nyuma ya mti huo.
Mm.
Pale.
Pale walipolala wale ng'ombe pale.
Kwenye mti huo ule pale nyuma ya hii, kaenda kuangusha pale. Sasa usiku na mvua inanyesha. Kwa hiyo nimekuja na tochi, nikamkuta ng'ombe tayari ameangushwa.
Mm.
Ameshaumia?
Na mimi nilikimbia ghafla, sijaja na mkuki wala, nimekuja na fimbo tu.
Eh.
Kwa hiyo sasa simba hataki kuachia kwa sababu tayari ameona ng'ombe amelemewa.
Mm.
Mm.
Nilichofanya nimempiga upuani.
Simba.
Ndio sasa likanyanyuka likaacha. Kwa hiyo nikafukuza, nikasimama kwenye mti pale nikarudisha ng'ombe.
Eh?
Huyo ng'ombe akufa.
Alikuja kufa maana alikata shingo nani mshipa wa hapa.
Mlimla au mlimwacha tu?
Tumekuja kumalizia tukala wenyewe.
Lord. Okay. Alikuwa na mimba au alikuwa ni dume?
Alikuwa ni jike lakini alikuwa ananyonyesha, lakini mtoto mkubwa hana mimba. Kwa hiyo akapita pale, wakakutana na wenzio, tukaanza kufukuza usiku na tochi, wakaenda.
Kwa majirani zako walikuja lakini mkasaidiana.
Hapana, hawajaja.
Wewe mwenyewe. Kwa sasa mlivyomali, yani aling'atwa kwenye shingo, mkamwacha akafa au mlimchinja?
Tumemuona maana tulipima na njiti, na nani tumeangalia vipimo za nani ile imevimba mpaka ng'ombe ikawa inakoroma, tukajua hii
Za kienyeji.
Itakufa.
itakufa kwa sababu amekata koromero hili.
Ah, okay.
Alikuwa na safari na suffocation.
Suffocation,
Kwa hiyo alipokata basi
mkamalizia.
tukamalizia, tukaendelea kula siku tatu.
Mm.
Tumejenga pale tukawa
Mm. Na supu.
tunakunywa supu.
Na ni kisusio. Na nanili hiyo nyama, kwa mfano nyama ili ikae siku 3 isiharibike mnafanyaje?
Tunatundika ikiwa kwenye hewa, isiwe upepo iwe inapiga.
Mnaiacha nje?
Tuna pale kwenye mti kule tumeenda kutengeneza. Kwa hiyo kila nyama inafungwa kamba peke yake, inaning'inia kwenye mti,
Mm. Mm.
Miguu, mikono.
haigusani na nyingine.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo kila nyama ina nafasi yake.
Sasa wanyama hawaji kwenye hizo nyama.
Kwa hiyo hata kama imepata ile utandu utandu,
Mm.
Inakauka.
kama inataka kuozaoza, kwa sababu inzi zikiingia zinaanza kunyanyea mpaka inaanza kuwa kuna zile nani wadudu wadudu, alafu
Wadudu wa maggots.
Funza kama funza.
tunachemsha, inachemka, alafu sasa tunatengeneza ile supu, inakuwa nzuri.
Mm. Mm. Mnasafisha ile ngozi ya nje.
Hatusafishi, tunachemsha yote,
Eh.
Ha?
tunachanganya na dawa, tunakunywa supu.
Sasa hiyo ng'ombe mlikula wenyewe siku 3 ikaisha.
Ah.
Okay. Ilikuwa kubwa sana.
Kubwa.
Au kushare labda uko hapa familia yako wengi eti
Wamekuja wengine wa jirani, tumekuja kutengeneza, lakini sio wote.
mkala pamoja.
Kama kwenye masuala ya supu ya nani ya hilo kuchemsha, kuweka lubulu,
Mm. Mm.
Dawa hii.
ya kuchemsha madawa na nyama zile, zinakuwa zinachaguliwa tu watu wa kuhudumia watu pale, ambayo ni kama wapishi
Mm. Mm.
Mm.
special.
Kama labda wa vijana wangapi wa kuvunja, kuleta kuni na kuchochea na kufanya nini, na wazee wa kutengeneza kupekecha zile nani, kuchanganya mpaka inakuwa ina pofu, inachanganywa na dawa, inapekechwa basi.
Sawa bana. Ndio inaitwa lublu.
Na dawa hii ndio inatumika kwa ajili ya kama mnakula nyama, mnakunywa sasa kama maji, naweka tu kwenye ndoo, basi nyinyi mnaendelea tu kunywa kama maji.
Mti wake.
Hii mti wa dawa.
Mimi nina swali moja. I hope you're not recording this. Unga. Unaruhusiwa kuingia?
Karibu.
Ah, karibu.
Oh, karibu. Moshi. Ngoja nitoe hii nje, maana inaleta kama kamoshi fulani.
Ah, kumbe huku ndani parefu.
Sio sana.
Hapa sasa ndio sehemu ni mama na anapikia hapa.
Parefu. Jikoni.
Jiko la mama na nini, anafanyia mambo yake yote. Hizi ndio kuni zake.
Na kule
Na huku sasa ndio kitanda chake cha kulala.
Hamlali pamoja?
Eh?
Ah, mama yako? Mke wako?
mpishi
Ya, mke wangu, yani chumba ya kulala.
Eh?
Nyumba ya kula. Yes, ana move up down.
in between. So eventually it becomes edematic kama inakuwa na inflammation and then it cures itself. Very interesting.
Wow, unahudumia ng'ombe vizuri sana.
Hayo. Hii ni bado wanaendelea kuijenga.
Ni nini?
Ni nyumba.
Ni nyumba.
Ya mke wa pili.
Ya huyu.
Wewe ndio unajenga?
Hii ataachia, atahamia, ataachia hawa vijana, yeye atahamia hapa.
Anahama.
Wewe ndio unajenga?
Mke wa pili ulimwoa lini?
Muda mrefu 2007.
Ah.
Ana watoto wangapi?
Watoto 5. 2000, ilikuwa 2005. 2005. 2005 no.
Mke wa kwanza ana watoto wangapi?
6.
Wa pili watano. Lakini wewe hutumiagi ile dawa.
Sijawahi kutumia.
Sawa. Uko vizuri.
Hapa ni vijana wanajenga ni
Hata jana nilitumia, jana nilinani, nilitengeneza sumbua. Jana nilitwanga hiyo dawa hapa. Nilitwangia hapa. Kwa hiyo mpaka imekuwa unga unga. Kwa hiyo nikaja kwa mpaka inakuwa unga kwa sababu ni mabanzi ya miti.
Isha told you inakuwaga unga unga.
Kwa hiyo maganda, kwa hiyo unatwanga, unatwanga mpaka inakuwa kama unga unga.
Maganda.
Alafu unakuwa unaweka kwenye kitu chochote ya moto moto ambayo unakunywa, chai,
Chai.
Uji, supu.
supu, uji, kwa unakorogea.
Sawa.
Kwa muda gani?
Kwa muda mfupi tu unaweza ukawa unapokula unatumia tu asubuhi.
Yani maana yake, so I think if I'm not mistaken is for how long in terms of duration, si ndio?
Yaani ili ifanye kazi.
Yani kuna dozi fulani labda mara moja kwa wiki
Tumia mwezi au mwezi.
Yale ukiona kama umetumia mpaka umetumia vizuri mpaka umeona ile dalili ya kumwaga maji vizuri na nini, basi inakuwa hiyo haina sio dozi, unakuwa unapata hiyo nguvu moja kwa moja.
imeisha.
Ah. Yaani narudi moja kwa moja.
Boma yako inaitwaje?
Baba yangu mimi
Ah, boma yako ya hapa inaitwaje?
hapa inaitwa Maasai Boma na Karakaon, yani kwa jina
Eh.
Jina, yani kwa mfano mtu akitaka kufika kwako anaulizaje?
Yeah, kwako mtu anaulizaje?
Mang'unda na Karakaon. Yani maana yake jina langu Mang'unda, Mang'unda Boma na Karakaon, maana yake amejitozelesha yani kifamilia, yani ni
Kwa hiyo ni boma
Mang'unda.
familia moja.
ya Mangunda.
Boma ya Mang'unda. Sawa.
Sawa. What do you mean? You said you have to use it to believe it.
Na hii mti hapa hamna.
Hamna hapa.
Ah, iko porini.
Unaitwaje huu mti?
Ormerorai, yani humulali mkitumia.
Eti inaitwaje?
Homore?
Unaitwa ome nini?
Ormerorai.
Maanake ukitumia hii hamlali.
Humulali.
Ni ndani. Alafu unakuja unaambia mzee, sasa hii inafanya kazi kwa sababu hii na hii na hii.
Lakini sasa hawa wazee tunawatenga.
Wao wanatumia tu kwa sababu
Na ndio maana watu wa nchi zingine wana kitu wanayojua nani ya porini anaenda kuweka kwenye maabara.
Wanatumia kwa sababu ya
Hii sasa hivi ukipeleka ikiwa umekata kwenye mti bado mbichi, ndio sasa ukipeleka kule ndio.
Friend, these ants are on a mission.
Holiday mlali usiku.
Hawa wanaenda wapi kwani?
Wanamishe.
wao wanaenda kutafuta chakula.
Hapa sasa ni jiko la
Aha.
Mke mkubwa.
mama mwenye nyumba hii. Kwa hiyo naye mapishi yake ndio hapa. Naona kila nyumba wanaweka kusudi
Kwa hiyo kila mtu anapika kivyake.
yani anapika huyu wanapika kwa zamu.
Nazam.
Kwa hiyo unaona haya ndio kwa ajili ya kuweka masufuria, na kila nyumba ndio maana unaona kuni ziko hapa kwa ajili zinyeshewe na mvua. Kwa hiyo wanaweka huku kusudi mvua ikinyesha huku bado
Mm.
Kuni kavu.
yamekauka.
Na hicho ndio chumba chake.
Huku ndio wanataka watengeneze, wanaweka chumba kingine huku kwa ajili ya kulala wa vijana.
Nani wanakujengea? Nani wanakujengea?
Nini nyumba?
Eh.
Si wanajenga wa mama?
Eh?
Ndio wenyewe wanajenga nyumba. Na au naoleta tu nani wanajenga.
Wewe unajengaga ipi? Wewe unajenga ya
Wewe
Yeah, jengi.
kwako?
unajenga ipi?
Mimi najenga kwenye mazizi kule ya ng'ombe.
Mm.
Kwa hiyo hii labda ng'ombe imechomwa na wenzao ikiwa imevimba, unapiga unaweka kwenye moto alafu
Pembe.
You know that's how they used to cure sepsis in World War II.
jambo jambo.
Oh.
And if you get like a gunshot wound, they don't take the bullet.
Mm-hmm.
They take a hot iron bar and then to kill the bacteria.
Wanaitumbukiza humo.
Mm.
Mm. Okay.
Even at war, if you're not, don't even know.
Nakamua.
Kwa hiyo siku unafanya kazi gani?
Mimi nakunywa tu, mnaangalia tu, nakunywa maziwa na shiba basi.
Ndio kazi ya siku.
Yeah,
Angalia dawa hii.
Ah, dawa iko hapa.
Hii dawa ya kwa ajili ya miguu kama vile wale watu wanaumwa joint nini.
Join.
Oh, arthritis.
Wewe inakuwepo hapa muda wote au kuna mtu anaumwa?
Yaani nilikuwa naona nini, kwa kuna miguu yangu yalikuwa yananiuma sana huko. Sasa nikatengeneza nikawa na ikichemuka, alafu nachukua kitambaa. Na kitambaa ambayo nilikuwa nachomea.
Ah, kwa hiyo bado hii haunywi.
Hii hunywi.
Unachoma vile vile unakanda. Ah.
Alafu naweka hiki. Unafukuzia, unaweka kitambaa hiki. Basi ndio unaanza ku
Kukanda.
Hii nini?
Ni mizizi. Nakausha sana.
Na hii mzizi pia. Lakini hizo ni
Wewe ziko tofauti tofauti miti.
Sasa tofauti tofauti.
dawa tofauti tofauti, eh?
Hii nyingine, hii nyingine na hii nyingine.
Zina majina zote.
Na hii nyingine. Hii inaitwa osardaki. Umeona imefungana fungana hivi. Kama kuna kitu fulani kama zimefungana mishipu nani inaenda kufunguka. Yaani maana yake sardaki inasambaza ile maumivu ulionayo.
Mm.
Inasambaza isiwepo. Alafu hii hapa. Mti wake uko pale ina miba miba. Inaitwa liturgia, yani imekaa hivi. Yaani kama imerundikana kama. Kwa hiyo kama kuna ugonjwa umerundikana pale, yale miba miba ndio zinaanza kumsambaza.
Na hii hapa. Hii.
Hii hapa.
Hiyo hiyo.
Ehe, hii hapa. Mti wake ule pale. Huu hapa.
Mti ule pale.
Ule pale chini mdogo ule.
Mdogo.
Ule mdogo mwenye imesimama simama hivi.
Ndio.
Sasa na yeye inatibu maumivu yoyote, kwa sababu ukishachemsha hii dawa unaleta shuka kubwa alafu unafukizia ile moshi yake.
Mm.
Kama mtu kaumizwa na mpenzi wake.
Na
Wewe Max, wewe.
na mpaka joto linakutoka.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna maumivu yoyote yaliyopo yana
Feeling.
Toka.
Maanili ukiumia viungo unachukua
Inasaidia joint.
Ndio hii unakandia.
na hiyo hiyo
Na ndio maana
Oh,
multitasking.
nimekuambia unakanda, unajifukuzia, alafu wanakukandia mwili mzima.
unakanda.
Hata kama umeparalyze umefanya nini?
Mm.
Unaamka.
Ah,
Unatembea.
Oh God.
ase.
Hata kama umevimba mwili wa namna gani, magoti, kuna watu wanatembea wanashindwa kutembea kutoka ndani kutoka nje.
Mm. Mm.
Unatumia hii dawa mpaka mtu anatembea na simama na gongo mpaka anatupa gongo.
Mm. Sawa sawa.
Sasa okay, sawa.
Eh.
Ndio sasa maana nilivunjika kabisa, imebaki tu kinani hapa.
Mm.
Kwa hiyo madaktari wakaenda kuchoma na vyuma mpaka wakaunganisha, lakini kidonda nilikuja kuponea hapa hapa.
Mm. Sawa sawa sawa.
Hakuna dawa inayoponyesha hospitali zaidi ya kusafisha tu.
Deadbeat.
Unasikia Max?
Umesikia daktari?
Oh Lord. Have mercy. Kweli?
Kabisa.
Hebu nione. Walikuwekea chuma wapi? Hapa, hapa, hapa.
Hapa umejana. Hapa alikuwa, lakini ilitolewa baada
Wakaja kufukiza, kufukiza, kukanda, kukanda.
Yani kuosha na dawa zingine na kusaga dawa zingine na kuweka.
Kwa hiyo dawa zako ndio zikusaidia, hospitali kusafisha tu.
Yani kusafisha na kupewa tu dawa za kutuliza maumivu. Lakini hakuna dawa ya kukausha kidonda.
Iko hapa kwako. Hiyo kuosha kidonda iko hapa.
Yaani mimi sijaona zaidi ya asali nimekuja kupaka.
Oh yeah, sali tunaitumia pia hospitali.
Kwa hospitali ni bure kabisa.
Hapana.
Ah ah. Sio alivyosema.
Inakusaidia sana. Kwa sababu yale maumivu zenyewe zinakuua.
Mm.
Ingekuwa kama sio dawa ya kutuliza maumivu,
Mm.
Ingekuletea shida.
yani moyo inapasuka kwa maumivu. Mimi nitaka kufa kabisa.
Mm. Ase.
Huyu kanga ni wako?
Leta pesa.
Iko kwa gari.
Nini?
Mane.
Ha?
Bula.
Ah.
Okay.
Ngata dondoye.
Oh my Lord.
Wow.
I just started.
Njoo kumuuliza wanaume wao waende.
This guy is anyway. I wanted to ask him if what do they do.